E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?
Hey, hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.
Yes, e bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, ni wasaa mwingine ambao leo tumemtembelea producer Mafia Gang. Kama mnavyoona vifaa vinaonekana kabisa, maana yake kwamba tupo studio kabisa. Jamaa kasiti hapo ndio sehemu ambayo anaandaa ngoma za wasanii mbalimbali, na muda mwingi sasa tumeona akiandaa ngoma za Kayumba. E bwana Mafia Gang.
Brother.
Mzee. Kitambo.
Kitambo.
Hatuonani kabisa.
Ya kweli. Kweli kabisa hatuonani, lakini nafikiri kwa sababu tulikuwa tunapika mambo lazima tusionane ili mradi tukionana tuwe tuna kitu cha kuzungumza.
Ulikuwa jikoni eh?
Yeah.
Unaona kabisa kichwani huko sasa hivi kuna shine.
Of course huyu ndo Mafia.
Mafia Gang.
Yeah.
Kwa nini mzee umeamua kuwa hivyo?
Mimi nafanya shughuli ya sanaa na sanaa ni ubunifu, sio? Nimeamua kuweka nakshi kwenye kichwa changu ambayo inaweza ikawa kama sign kwamba mtu akitizama ajua yule ni Mafia. Yeah.
Umekuwa ni producer wa tofauti sana. Hebu niambie kuna kitu gani cha kipekee ambacho kinakupa wewe tofauti na wenzako?
Utofauti unaweza kwa akili yako ya kibinadamu ukajaribu kutengeneza, lakini Mwenyezi Mungu yeye ndo anaye kupatia huo utofauti. Kwa hiyo nisiseme mimi kwa akili yangu ya kibinadamu nimejitengeneza kuwa tofauti. Rasha. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo kaamua kwamba kijana wangu na kutengeneza utofauti wako utakuwa huu. Ndio maana naweza kufanya kwa utofauti wangu kwa level zangu na kufika ambapo nafika.
Wasanii wanafanya kiki, maproducer hatuoni kiki kabisa. Kwa nini maproducer hawana kiki?
Nizungumze mimi, tuseme ma producer. Mimi ni producer. Mimi producer, mimi sipendi kiki kwa sababu nakiamini ninachokifanya. Kwa sihitaji nguvu ya ziada. Yeah, ndio maana wewe umekuja hapa, mimi sina kiki na umekuja kunihoji. Manake ninachokifanya na kiamini ndio kilichokuleta. Yes.
Lakini kuna watu ambao wanasema kwamba bwana producer, unapokuwa unafanya kiki zinakuwa zinakuboost kwenye kazi yako ya muziki ambayo unaiandaa hapa ofisini.
Sasa can you imagine kiki, mimi nikifanya kiki, let's say nimefanya kiki fulani. Labda sasa nimefanya kiki nimekufa, afu nimefufuka. Inahusiana nini na beat? Haviumani kabisa. Kwa hiyo sasa ndio maana mimi siwezi kufanya kiki kwa sababu haiumani na kazi yangu unayoifanya, haiwezi kabisa kushabiana hata kwa mbali. At least hata msanii anaweza akafanya kitu viewers wakakimbia YouTube. Mimi YouTube yangu naenda kukimbilia nimeimba nini? Bado utakimbilia kwa sababu nimetengeneza kitu. That is, kiki yangu ni mziki wangu. Utofauti wangu ndo kiki yangu.
Kwani wanaofanya kiki hawajui kazi zao?
Inawezekana wakawa wanajua kazi zao, lakini wameona nguvu yao haitoshi bila kufanya hivyo. Kwa hiyo acha wafanye kwa namna yao na mimi nitafanya kwa namna yangu. Namna yangu mimi naamini kupitia ninachokifanya.
Bwana, kuna skendo zinaendelea mtandaoni bwana, na zimezuka juzi kati. Bwana, maproducer wanaishi maisha magumu sana, eh? Wasanii wanakuja wanaandaa ngoma hapa nini, ngoma inamfikisha msanii kimataifa zaidi, lakini producer hana chochote kabisa. Hii vipi mwanangu, producer Mafia?
Kwani maproducer peke yao ndo wana maisha magumu? Mbona kuna watu tu mtaani wana maisha magumu? Kwa maisha magumu ni wewe tu kutokana na shughuli zako zinavyojiendesha na nini. Kwa hiyo siamini kwa sababu ya kinachokifanya mimi ndo kinaweza kunisababisha kuwa na maisha magumu, hapana.
Yaani haya mambo yakiendelea tunafika wapi?
Of course, tusiseme mambo yataendelea. Of course muziki sasa hivi unabadilika, vitu vinakuja. Wasanii pia wao wenyewe walikuwa na maisha magumu. Ujue hela ndo wameanza kupata sasa hivi. Wala tusidanganyane, wasanii wenyewe walikuwa na maisha magumu vile vile. Pesa wameanza kupata sasa hivi.
Hao wasanii wa sasa hivi hao?
Hao wasanii unaowaona kipindi cha nyuma walikuwa hawana hela. Sasa hivi ndo wanapata hela kwa sababu kumekuja, yani kumerudi ile system ya kipindi cha nyuma zaidi. Kina Juma Nature walikuwa wanatoa album zao. Walikuwa na albums zinanunuliwa kwa bei ghali. Sasa hivi ndo wananunuliwa kwa bei ghali zaidi. Lakini hapa katikati kulipotea kabisa, hamna mtu ananunua album yako, hamna kitu chochote kinachoendelea. Lakini sasa hivi mambo yamekuwa mazuri. Kweli wanapata hela zao.
Watu wanapiga pesa sasa.
Wako vizuri.
Lakini kuna wasanii wengine hawajui kabisa jinsi ya kumake money kwenye muziki.
Inatokana na nini?
Hawajui. Wakajiandikishe BASATA waulize utaratibu wa kupata hela. Tawasaidia.
Umefanya kazi ya kuandaa mziki muda mrefu sana. Na kufahamu sasa hivi takriban kama miaka 2 ama 3 hivi. Bwana juzi sijakuona kwenye tuzo pale.
Kwanza
TMA pale umeenda kubeba tuzo.
mimi upande wangu siamini kupitia tuzo, kwa sababu tuzo haijanileta hapa nilipo. Hapa nimeletwa nilipo na mziki wangu. Kwa mziki wangu mimi ni tuzo tosha, na hata ile shout out anaonipatia mama yangu, mwanangu unafanya kitu kizuri sana kwangu, ni tuzo zaidi ya tuzo zote. Kwa hiyo atakayepata tuzo apate, na mimi nikibarikiwa na Mungu amenipatia tuzo nitaipokea, kwa sababu ndo nilichokivuna. Aliyepata tuzo apate, ndo riziki yake.
Unajisikiaje kwa sababu jina lako halijaonekana kule?
Sasa mimi sijasikia vibaya kwa sababu kutokuonekana jina langu huko mbinguni, kwani ndo umeambiwa usipoonekana jina hapo na mbinguni haupo. Hiyo sio tatizo. Jina langu linaweza likawa halipo pale, lakini nikitoa nyimbo kesho itaiti na jina halipo. Sio shida. Kwa sababu mimi sifanyi mziki kwa ajili ya tuzo.
Lakini kuna kina Hanscana walichukua pale na wanaandaa mziki. Hanscana alichukua tuzo, Estukiza alichukua tuzo pale.
Kwa hiyo hao ndo hao tu wanaofanya mziki, hamna wengine.
Ndio wanasema jina lako halijaonekana kule na unaandaa mziki.
Mimi na wenzangu ambao tujaonekana tupo tunapiga mabiti na hatuna habari. Mimi na wenzangu hatujakuwepo kwenye tuzo. Hatukatai na wala hatulaumu. Tunaheshimu kila kilichoendelea. Tunapiga mabiti.
Lakini moyo uliumia bwana Mafia, bwana acha kutuficha bwana.
Sasa mbona unaumaje mzee wangu? Kwani ile tuzo ukipewa ile ndo unahamishwa nchi? Wewe umie vipi?
Tuzo ya nyumbani inakupa heshima ile nyumbani.
Heshima yangu mimi ipo tu kwa sababu ninachokifanya mimi ni cha tofauti, ndo heshima yangu. Mimi kwanza ni siwezi kuzungumzia vibaya tuzo. Kwa sababu ni kweli nampa mtu heshima na ni, lakini nampa heshima kwa sehemu yake. Wewe utapewa tuzo na heshima yako, na mimi siwe pewa tuzo na heshima yangu. Hauwezi kuivunja heshima yangu kwa sababu ya tuzo. Heshima yangu inabaki pale pale, na wewe mwenye tuzo na heshima yako ya kituzo tuzo, na mimi na heshima yangu ya kimziki wangu.
Mafia. Mzee baba.
Kabisa.
Vipi ile ndinga yetu ile? Ndinga.
Ndinga gani?
Mafia. Hongera sana.
Ndinga gani?
Una vyuma unashusha kimya kimya mzee.
Mimi bwana sina gari jamani, watu nakutana nao barabarani, natembea kwa mguu jamani, wananiona.
Mafia.
Mimi natembea kwa mguu bwana, na gari gani?
Acha mambo yako bwana.
Gari mchezo? Sina gari bwana, sijapokea tuzo, natoa wapi gari? Tuzo sina gari, natoa wapi?
Mafia, acha mambo yako wewe.
Sina tuzo, gari natoa wapi?
Kwani tuzo na gari kuna uhusiano?
Inawezekana. Maana sina heshima na gari sina heshima pia. Inawezekana. Vikalileti, you never know.
Kuandaa muziki kunalipa.
Kunalipa. Si unaona wewe mwenyewe hapo kama kuna kipupwe fulani hivi kana kupiga mzee wangu. Hela hizo.
Bwana, EP ya Mondi ilitoka 4. Zile ngoma bwana ambazo zipo kwenye EP ya Mondi, ngoma nyingi kafanya Estukizi. Lakini kwa nini hujashiriki kwenye kuandaa ngoma za Mondi? Nitamani kusikia mle Mafia.
Of course 4 ni EP nzuri, 4 imetayarishwa vizuri. Nafikiri ilitakiwa iwe hivyo, haikutakiwa mimi niwepo. Kwa hiyo tuishie hapo kwamba ilitakiwa iwe hivyo. Yani kwamba you never know, labda mimi ningekuwepo ingeharibika au ingekuwa nzuri. So hapo ilipo imejitosheleza, kama tumeiona ni nzuri, kumbe ilitakiwa kuwa hivyo.
Lakini muda mwingi natamani angalau Diamond Platnumz aje hapa, afanye kazi na wewe angalau hata ngoma moja tu hapa.
Sijawahi kuzungumza mahali kwamba ninatamani, lakini ni msanii mkubwa, hakuna mtu ambaye atamani kufanya naye kazi. Ikitokea tunafanya kwa sababu ni msanii mkubwa.
Diamond msanii mkubwa.
Yeah.
Jamaa anasema kwamba yeye hana mpango kabisa na tuzo za nyumbani, anataka tuzo za mbele huko anapambana na kina Wizkid na kina Davido. Anakwepa nini Bongo?
Sijajua. Ingepatikana management yake ungeihoji hili swali ningekujibu vizuri. Ila sijajua kwa nini ana.
Wewe unapata picha gani? Yaani msanii unakataa tuzo za nyumbani, unataka upambanie za ng'ambo, utaziweza?
Nafikiri kwa yeye ana sababu zake ambazo akiulizwa yeye anazo za muhimu kabisa ambazo anaweza akazungumza. Sitoke kwenye mada kama mimi ambavyo nikaeleza nikatoka kwenye mada.
Bwana.
Mafia wanaacha mbwembwe zako bwana.
Kabisa mzee wangu.
Sawa. Kayumba vipi lakini ngoma zake?
Yuko vizuri na ana nyimbo nyingi ambazo ziko ndani. Tumsubirie tu kijana, hana shida.
Siku hizi ambazo zimebaki, kuna kitu gani kipi ambacho labda kinaweza katoka kwenye ofisi yako?
Na nyimbo nyingi jamani. Nyimbo ni nyingi. Utaratibu wa kiofisi ulivyo ofisi yoyote hauruhusiwi pasi ridhaa ya mteja kumention ama kuzungumzia kitu chake pasi ridhaa ya mteja wako. Wateja wangu bado hatujakubaliana kuizungumzia nyimbo yoyote. Kwa kuna nyimbo nyingi, tutegemee vitu vikubwa.
Kitu gani ambacho unakifanya ama kitu gani ambacho unazingatia ili brand yako isishuke?
Kutengeneza kitu kizuri. Kutengeneza kitu kizuri siku zote brand yako haiwezi kushuka.
Shemeji yetu vipi wewe?
Yuko vizuri. Si unajua ni mwanaume niliyekamilika, siwezi kukosa shemeji. Wewe ukose shemeji, mimi kweli mwanaume niliyekamilika kweli mzee? Yupo, yuko vizuri. Mshukuru Mungu.
Sawa, una Instagram wanakupataje bro?
Mafia underscore TZ. Mafia MAFIA underscore TZ. Yeah.
YouTube
Hivyo hivyo Mafia TZ. Lakini sasa hivi wamsearch sana Mili Nanasi. Wasearch kitovu kwa sababu ndo kwenye brand yetu, ndo brand new thing ambayo tumetoa.
pamoja sana.
Bana, bless sana.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.